Your Excellency, tuko na Charity Day pale Kathwana Prisons on 16th of August. Na chief guest ni nani? Simba masi Simba. Simba masi Simba.
Ati muko na nini?
Nikimalizia Charity Day.
Muko na nini? Cha?
Charity Day.
Charity.
Ya Youth Charity Day Tharaka Nithi County.
Yeah, very good. So mumeamua lazima nikuje hapa.
Chief guest. Simba ni Simba.
Eh?
Chief guest akuwe Simba masi Simba.
Ati mimi mumeamua mimi ndiye chief guest?
Simba. Yeah.
Ama ni maneno ya huyu mtu?
Maneno yake.
Ni mimi. Tarehe 16. Wacha nione wale wanasema nikuje, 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 nikuje.
Nikimalizia, Your Excellency, ningeomba tuzidi kusupport serikali ya naibu wa rais, na Your Excellency, kama chairman wa youth wa hii county, mimi nasema ni two term, na nasema si Kindiki the six, Kindiki the, Kindiki the, vijana ria, vijana tibim, Kindiki ni Simba masi Simba, kijana Kindiki ni Simba masi Simba, mtoto wa Simba ni asante sana, Your Excellency.
Yeah. Tibim. Simba. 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 Thank you very much. Huyu Eric amenikumbusha jambo jameni. Mnajua sio vijana wote ambao hata wamesoma wanataka kazi ya kuajiriwa. Kuna wengine wanasema tukipata nguvu ya biashara, sisi tunataka kuenda kwa biashara tuajiri wenzetu. Ndio serikali imekuja na program ambayo inaitwa Nyota. Nyota, umeona kofia, na huyu Eric ndio anasimamia sisi vijana wa hapa kule katika national, ili kuhakikisha katika kila ward tutatafuta biashara ndogo ndogo, sio biashara kubwa, small and micro businesses ambao ni biashara zinaendeshwa na vijana. Hiyo ndio program inaitwa Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement. That program, 70 businesses in every ward will be identified for capacity building, for training, and they will receive a grant, not a loan, a grant. Each business, 70 businesses in every ward. Each business will get a grant of 50,000 shillings to expand their business. Sio ndio empowerment? Kuna empowerment ingine jameni? So hii program tunaanza next month. The launch is next month, this August actually. National launch. So that in every ward, bora iwe ni biashara ndogo ndogo, sio biashara kubwa. Ya pili, mwenye hiyo biashara ni youth, ni kijana under 35. Ya tatu, huyo kijana asaidiwe na training kwanza kabla ya kupewa pesa, aende training a few weeks, afundishwe kuweka mahesabu ya biashara na kuweka rekodi na mambo mengine, alafu akimaliza apewe grant ambaye hatalipa